Tap kwenye ulimwengu mzima watu wawili wanafanyaje? Sijui kama unaweza ukaelewa hiyo hesabu. Yaani kila sekunde ta wawili, ta wawili, ta wawili, ta wawili katika dunia nzima. Lakini kila siku wewe upo. Usimzoe Mungu. Tengeneza nidhamu binafsi mbele ya huyu Jehova. Pumzi ukienda ICU. Kuna mtu mmoja jirani yetu hapa, bibi yake alilazwa siku 14, waliambiwa karibia milioni 16. Wiki ngapi? Sijui kama unajaribu kuiangalia hiyo hesabu. Unanielewa? Unanielewa kanisa? Siku 14 kupumua na ile mashine, akaambiwa karibia milioni 12. Wewe unaitumia bure. Ukifika kwenye kona hiyo, utamheshimu Mungu bila kubembelezwa. Utamwogopa Mungu na kutetemeka. Ikiwa saa ya kumwabudu, utafungasha akili, nafsi, moyo, mawazo na utulivu, ukijua ni yeye aliyenipa nimwabudu. Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kutusaidia, anaendelea kutupa neema ya kumpenda. Unajua pia kumpenda Mungu ni neema. Kupea ule moyo wa kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu tafsiri yake ni kutii maagizo. Sio kusema tunampenda Mungu. Haleluya. Ndio maana maandiko sehemu nyingine yanasema, mbona mnaniita Bwana Bwana muyafanyi mapenzi yangu? Kwa hiyo ukiona mtu anasema namjua Mungu, nampenda Mungu, sijui nafanyaje, angalia aina ya maisha anayoishi. Ukiona ni maisha fulani yaliyo kinyume na Mungu, jua yale maneno anayozungumza ni uongo na usiofaa. Amina. Kumpenda Mungu ni kumtii Mungu, kunyenyekea, kufata maagizo yake, kuacha anachokukataza, kufanya anachotaka. Ukisema unampenda Mungu, Mungu anaweka tiki. Mungu awabariki. Maji hayatakugarikisha, hayatakusomba. Moto hautakunguza. Tafsiri yake ni nini? Sio kwamba ni ule moto unayepikia kwamba utaushike vya utakunguza. Haleluya. Sio yale maji unaona yanapita huko mtoni kwamba a. Amekutolea tafsiri ili ya kukujulisha moto si unaunguzaga jamani? Si ndio? Tunakubaliana? Maji yale yanayosombaga magogo na nini na matakataka, ukipita si yanakusomba. Sasa anaposema utapopita kwenye maji mengi hata kugarikisha au kwenye moto utakuunguza, maana yake kuna aina ya matatizo yamkini inawezekana yakawa kwenye ndoa, yakafananishwa yanauchoma kama nini? Kama moto. Ndoa imewaka moto, kila ukipaka unawaza leo naingiaje ndani kwangu. Biashara yamkini au afya, au unapita kwenye changamoto ya mawazo, umefika kwenye mawazo mpaka unaona inakuwaje. Hayo yanafananishwa na maji yanayogarikisha ama moto unafanyaje? Unaunguza. Lakini Mungu anasema pia, ingawa utapita kwenye nyakati hizo, hazitakugarikisha, maana yake bado utavuka salama. Amina. Natangaza bado utashinda. Haleluya. Amwamini Mungu hata katika mazingira yasiyoonyesha ushindi katika jina la Yesu. Kuna mtu mmoja hajanielewa, kuna akili yako bado iko nje. Weka akili hapa, mawazo hapa. Anasema hivi, muamini Mungu hata katika mazingira ambayo unaona kabisa dalili ya ushindi haipo. Muamini Mungu, Mungu atafanya. Maana anasema ni mwanzo ni mwisho, alikuweko yuko, alitenda, anatenda, atafanya. Haleluya, haleluya. Ikiwa Lazaro alikufa siku 4, akaoza, akanuka, akawa huko chini, hata dada yake akamwambia Yesu, ni siku 4 ungewahi ungemfufua, amenuka kabisa, haiwezekani tena. Akasema ananuka. Oh, Yesu akamwambia ukiamini, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Imani inafufua kilicho kufa. Usijikatie tamaa. Hata wamekukataa, biashara imekataa, wamekutamkia mabaya, huoni njia, huoni upenyo, wamekuambia kila aina ya maneno ya uharibifu. Inuka tena, simama. Nanielewa? Kila mmoja amebebeshwa cha kimungu. Ni swala la kujitia moyo kupitia neno la Mungu. Soma neno, liishi neno. Tamkia, jitamkie. Haleluya. Sitakufa bali nitaishi. Haleluya. Kama ni kufa utakufa kwa mpango wa nani? Tena kwenye siku timilifu. Kama Mungu alisema miaka 70 neti, Ndio hiyo utafikisha. Amina. Uchawi wala uganga hautakuweza kwa jina la Yesu. Majini, vinyankera na madhabahu za mapepo, natangaza kwa jina la Yesu Kristo hazitakuweza. Naamini ya kuwa utauona wema wa Mungu wako katika nchi ya walio hai. Maana yake kwenye ndoa yako, biashara yako, elimu yako, mipango yako. Piga kelele, maana Bwana anataka kuonyesha kwamba yeye ni Mungu, anatembea na wewe, anakusudi na wewe, hajakuacha kwa bahati mbaya. Haleluya, haleluya. Ifike wakati kwa mara ya pili, hata kama yako yatakuwa kitu kisichokuwa. Sema kama ilivyoandikwa, yatakuwepo, yatakuwa kitu kisichokuwa. Maana yake kama ugonjwa upo, vile vijidudu vinavyozalisha vinakula seli fulani, nguvu ya Mungu itapita, itaviminya, itavunja ile nguvu yake, au vitakuwepo lakini havitaleta madhara. Haleluya. Hey, unaona nini? Muulize mwenzako, unaona nini? Geukie mwenzako. Geukia mwenzako faster. Mwambie unaona nini? Kwenye ndoa yako unaona nini? Kwenye maisha yako unaona nini? Kwenye hatima yako unaona nini? Kesho yako unaona nini? Haleluya. Ona kama Mungu anavyoona. Anasema Yeremia 29:11, maana ninayajua mawazo anayokuwazia. Haleluya. Ni mawazo mema, mawazo ya baraka, mawazo ya kukustawisha, mawazo ya kukuneemesha, mawazo ya kukutajirisha, mawazo ya wewe kupitia wewe utukufu wa Mungu ukaonekana. Ndicho anachokuwazia. Haleluya. Maombolezo 3:32 sema moyo wake haupendi kumtesa mwanadamu. Mungu hapendi kutesa. Hata kama unapita kwenye mateso, sio mpango wa Mungu. Haleluya. Hilo anasema hayo utapita, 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 maana hakuna kitu kitakachosimama mbele yako. Utapita katika jina la Yesu. Nina habari njema asubuhi ya leo. Usiogope. Unaye Mungu asiyeitwa Daudi. Mchunga nini? Mchunga nini? Amesaulika paka na baba yake. Baba anataja watoto wengine, yeye anamsahau. Lakini mbingu ina agenda naye. Inawezekana wewe ndio Daudi. Natangaza, inawezekana wewe ni Daudi. Ni kweli hata kwenye kikao cha familia wewe mawazo yako wameweka huko, wanaona si wewe si lolote si chochote, lakini mbele za Mungu wewe una thamani Bwana. Natangaza iko thamani yako, na Bwana kama isivyo thamani yako itatimia, na saa ikitimia utatafutwa. Hata wale waliofuta namba yako wataitafuta, watasema wewe ni mtu muhimu na umebeba majibu kwa ajili yangu. Haleluya, haleluya. Hey, usijitazame kama una. Usijitazame. Nimekaa hapa kati mama anasema tafakari, tafakari ulikopitishwa. Nikakumbuka maisha ya nyakati zile, miaka ile mingi iliyopita. Nikakumbuka kuna kipindi fulani nikawa niko Arusha, biashara zimekwama, sina pesa. Mpaka nikawa natamani niende, kuna sehemu moja inaitwa Tengeru, kutoka Arusha mjini kuna sehemu moja inaitwa Tengeru, ina soko, nilikuwa nanunua mabidhaa kule ya kwenye nini, kwenye vibanda, naenda najaza, sina mikaji imekaa, naenda pale, yani naenda kwa imani, nafika pale kwenye gari pale, natamani nipige debe, ili baada ya kupiga debe ndio hiyo kama nauli yangu, afu nipeleke kule, afu niende kule sokoni, nianze tu kuzunguka nione nani atanisaidia, anipe vifaa nikauze. Lakini nikafanya yale mambo, lakini nikarudi patupu. Nikakumbuka nikaenda paka kule Meru, nikakumbuka watu majirani wa miaka 87, nikaenda kuwatafuta kule, napita katika vipindi vigumu, nafanya haya na yale. Nikakumbuka nikopita kwenye ile ajali, wakati mama anasema kumbuka, nikakumbuka kipindi mabomu yale yanapigwa, nimefungwa vyuma pale hospitalini, nashindwa hata nikakumbuka, nimekumbuka mengi, nikajisikia, nikaona leo. Nikakumbuka kipindi pia tuko pale kanisani, ni watu ambao tulidharaulika kabisa. Wakati mwingine hata ukifanya kitu cha maana, wakati mwingine unaonekana muasi, tukaitwa paka waasi. Nikakumbuka. Nikasema Mungu anaweza akavingirisha aibu yako. Mungu anaweza kukubadilisha historia yako. Mungu anaweza. Wakati nimekaa hapa nikakumbuka juzi tumeenda Askofu Aida Mabuga akawa anasema watu hao hata hatukuwadhani, hatukuwategemea. Yaani paka nikadaka lile neno, kumbe hata baba yangu nyakati zile kipindi nilikuwa mshe, hata namna kutegemea kwamba ninaweza kuja kuwa ni chombo cha kumpa heshima, hata ile akasema nina tawi, hakuniwazia hata kuniwazia. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya kanisa.
Usijitazame kama unavyojitazama. Ruhusu kujitazama kama Mungu anavyokutazama. Haleluya. Leo kila tukikutana naambia kila mkoa ninaokwenda iwe wapi, lazima niseme habari zenu kwamba tuna tawi letu. Mchungaji Paulo na mke wake Beatrice. Ni tunata kila tukutana ananiambia, mwanangu Paulo, kila mkoa ninapokwenda lazima niseme habari zenu. Lakini watu ambao tulikuwa wakati mwingine tunaonekana waasi kanisani na kutengwa juu, na wakati mpaka hata unasalimia na mneo unakuta mtumishi wa Mungu namna, kwa sababu ameshasikia habari zako fulani fulani afu zimetengenezwa ambazo si za kweli. Lakini kumbe tuliamua kufanya kusimama na Mungu. Kumbe ukisimama na Mungu unaweza ukachafuliwa. Unanielewa? Ukikaza kwa Mungu unaweza kuonekana si lolote si chochote. Lakini ukikaza, mwisho wa siku unatolewa chini, unapelekwa viwango. Alafu unaona, huyu tunamfahamu jamani. Hey, imekuwaje? Hapana, kesho wako walikuwa hawajui. Walikuwa wanajua historia yako, kesho wako hawajui. Anayejua kesho yako, ng'ang'ana naye. Shikilia neno lake, muamini tu. Amina. Utajiri na heshima viko mikononi mwake. Kukufanya wewe bilionea ni kufumba na kufumbua. Anaweza kukupigia connection moja ukashangaa, anakukutanisha na mtu anakupa issue, unapiga hela unakuja kushangaa hivi ni mimi. Haleluya. Siku moja inaweza kubadilisha historia ya majina yako. Kweli sisi tunawaambiaga ule ushuhuda hapa. Kwa yule kijana alikuwa akipata hata 1000 anakuja kanisani kwa magoti anatembea. Hey, Mungu umenisa, nimepata 1000 wiki huko nini kanda mbili ya blue huko ya njano. Shati limeraruka, lakini akipata 1000 amejaa machozi ya shukurani. Watu wana huyu naye kila saa wanajiliza. Sasa 1000 amepata 1000 ni ya kumshukuru Mungu. We kumbe ule moyo wa shukurani hata kwa kidogo, Mungu alivyokuwa akimtazama anasikia raha. Wengine wanambeza, Mungu anasema we mwanangu, nitakufanyia kitu ambapo hao wanayekubeza watakuja kuelewa. Si nilikueleza hiyo siku mzungu akaingia kwenye hilo kanisa? Si niliwaambiaga? Akaiona ile shukurani ya yule kijana. Akafuatilia historia yake, akampa. Siku akaenda akampiga nini? Shopping safi, suti na nguo nyingi nzuri. Jumapili inayokuja akaanzia tena wapi? Mlangoni, na hajali suti wala nini. Anagaragara. Na mimi nimekumbukwa, na mimi nimekumbukwa. Na suti. Unanielewa? Wewe kidogo umejipaka tu poda, unaogopa hata kutilizika machozi eti poda isiharibike. Mtu amevaa suti ya 300,000 lakini anaona anajua ile ni nini? Ni pamba tu ile. Haleluya. Anatembea na magoti. Yule mzungu siku hiyo kumbe alikuja tena kwenye ibada. Akaangalia, akasema hii sijaiona. Hii shukrani sijaiona. Baadaye akamuita yule kijana. Akamfungulia kampuni, akampa magari na nini. Akatajirika kijana. Amina. Wale wabezaji. Pata picha. Uko kwenye Prado wako nyeusi. Haleluya. Mungu yu mwema, unaona zile batani. Mungu yu mwema, yu mwema, pendwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani salamu salamu sasa zinakuwa hata wale waliokuwa wanakubeza. Bwana asifiwe hata kama huwaoni. Haiko sawa kuchekeshwa na Bwana. Piga kelele. Bwana anaweza kuwabadilisha historia na maneno yao. Usicheze na Mungu Bwana. Huku chini kuna mazabu ya material ni mangapi huku chini kwenye ardhi? Wanaopima wanaenda kwa Tanzanite zimejaa huko chini. Haleluya. Unaweza kushangaa nangu madhabahuni bwana. Alafu tuliza akili, weka mzigo kule, alafu kaa tumshukuru Mungu. Mungu akupe mawazo uanzie wapi. Haleluya. Sasa wewe chezea Yesu ni. Haleluya. Mimi nakwambia haya yanakwenda kutokea kama Bwana aishivyo. Haya nakwambia, amini neno la manabii wa Bwana. Haya yanakwenda kutokea. Na unaweza kusema Baba ulisema, oh rashantama, Mungu timiza neno lako, maana fedha na dhahabu ni mali yako, na kwa kuwa ni watoto wako na pesa iko kwa ajili ya kukutumikia na maisha yao yatafanikiwa. Tenda kwa utukufu wa jina lako. Pokea kwa jina la Yesu. Inawezekana ni dhahabu ama kazi nzuri bora au biashara nzuri ya kwenda China huko na connection nzuri, unaleta unatuma mizigo, unaaminiwa, mambo yanakwenda. Haleluya. Mungu abariki. Tuketi. Mungu atubariki katika jina la Yesu. Karibu mama mchungaji.
Mungu awabariki. Mimi na mchungaji tunakutegemea wewe. Ndiyo Bwana, usinyamaze. Oh Yesu, usitulie, endelea kutembea nasi Bwana. Nitumie mtumishi wako, mimi ni chombo, katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema wito unatokana na neno kuitwa. Unapookoka, Mungu anaweka wito ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito unatokana na neno kuitwa. Unapookoka, Mungu anaweka wito ndani yako. Tunaona kwamba unapookoka na kupokea Roho wa Mungu, Bwana asifiwe. Baada ya kuokoka ni lazima ukimwamini tu Yesu, ukimwamini Yesu ni lazima Roho wake awe ndani yako. Huyo Roho anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuokoka, sitaacha kumuelezea huyu kwa sababu ndio sosi ya kanisa, ndio kiini cha kanisa. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kuokoka, wewe ni lazima ujae Roho Mtakatifu. Maana wokovu tu, kumwamini tu Yesu bila Roho Mtakatifu inakuwa haikusaidii wewe mteule. Bwana asifiwe sana. Unapookoka bila Roho Mtakatifu utafanya vituko huko. Utafanya vituko, utakuwa kichekesho huko. Haleluya. Hutakuwa hata na hekima na mume wako, hutakuwa hata hutamstahi mume mke. Yaani hivi huyo anasema Bwana asifiwe, waliokoka wakogo hivi. Kwa nini huna Roho Mtakatifu? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapookoka, maana hatua ya kwanza ya wokovu ni kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tunapomwamini hatuachi hivi hivi, anatupa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo huyo Roho wake Mtakatifu anaweka wito ndani yetu. Haleluya. Anaweka wito. Baada ya kuitwa sasa, tumeitwa, tumemwamini Yesu. Hatua ya kwanza ya kuitwa ni kumwamini Yesu. Unapomwamini Yesu unaokoka. Ukiokoka, Roho wake anakaa ndani. Roho wake akikaa ndani anakupa wito. Wito ni huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona tu kuna kitu kipo ndani yako kinapiga kelele. Haleluya. Kama ni mtoaji unatamani kutoa kuliko wote. Yaani kuna wakati mwingine kuna mama mmoja paka tunamhurumia. Yaani paka anambia mchungaji inakueje? Yaani unamwangalia yeye mwenyewe ana magumu, lakini katika utoaji anamtolea Mungu sana. Anatoa alafu anakuambia mimi ndio furaha yangu, nikifanya hiki ndio furaha yangu. Huo ni wito. Haleluya. Yaani mwingine anatoa, yani anatoa yeye na bado anahamasisha wengine wafanye nini? Watoe, kwa sababu ndio kitu chake. Mwingine anakuta kwenye maombi, yani yeye kwenye section ya maombi ndio pake. Haleluya. Kwa hiyo ni wito. Roho Mtakatifu anapoingia ndani, haingii hivi hivi, anakupa kazi ya kufanya ya kumzalia Mungu matunda. Haleluya. Tunaona kwamba amemwaga Roho wake kwa wanawake na wanaume. Baraka ya Mungu ipo kwenye wito ulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ya Mungu ipo kwenye wito ulioitiwa. Asikudanganye mtu. Usitoke kwenye wito wako, kwenye huduma yako. Haleluya. Usitoke hapo. Hata kama wewe unafagia choo cha mchungaji, choo cha kanisani, kama Mungu anakuongoza kufa, usitoke hapo, kwa sababu kuna baraka yako hapo. Haleluya. Tunaona kwamba nikasema kwamba amemwaga Roho wake kwa wanawake na wanaume. Baraka ya Mungu ipo kwenye wito ulioitiwa. Baraka ya Mungu kwako ipo kwenye wito ulioitiwa. Usijizuie kwenye hiyo kazi yako kutumika kwa Mungu. Na ni kuambie tu kwamba katika utumishi utakutana na vikwazo. Utakutana na vikwazo, na adui yupo kazini, anaweza akakuhubiria hiki na kile ili uchoke ukate tamaa. Kwa nini? Shetani anajua katika huo wito wako kuna faida utapata mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Adui anapambana kukurudisha nyuma, kukukatisha tamaa, kwa sababu anajua kwenye huo wito wako Kwenye hiyo kazi yako ulioitiwa, kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, hatakuwa wa kwanza kunilaki, nitamjua, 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 nitamjua kwa alama za misumari. Kazi yangu ikiisha, kazi yako ikiisha. Kila mtu duniani ana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu duniani ana kazi. Kazi yangu ikiisha na mimi nikiondoka. Kwa hiyo tunaona kwamba kila mtu ana kazi yake aliyopewa na Roho Mtakatifu. Na unaona kwamba unapoifanya hiyo kazi yako unakuwa unafurahi. Haleluya. Unakuwa unafanya nini? Unafurahi. Haijalishi. Kwa hiyo sasa uwe makini kwenye hiyo kazi ambayo Mungu amekupa mwanangu. Haleluya. Uwe makini adui asije akakukatishia njiani, akakuachishia njiani, kwa sababu ina matunda, ina matunda. Haleluya. Ina faida kiufupi. Lakini pia tukajifunze kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Mtu mmoja akaniambia, we mama ni mwanamke, kwa nini unahubiri? Yaani tunakusikika, yaani nafuata ya mchungaji, wewe kasauti kako ni kakali sana. Haleluya. Ni mwanamke wewe. Wewe, sisi huko kwetu wanawake hawaruhusiwi kusimama madhabahuni, hawaruhusiwi kuhubiri wanawake. We, nani kasema? Bwana Yesu asifiwe sana. Amemwaga roho wake kwa wanawake na wanaume. Haleluya. Soma kitabu kile cha Yoeli. Yoeli 2:28. Neno la Mungu linasemaje? Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Hata Clementina unavyomuona anaweza akajaa akamiminiwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyo mtoto mdogo unayemuona hapo anaweza akajawa roho juu ya wote ambao wana mwili. Haleluya. Atamwaga roho wake. Kwa hiyo huyo roho ana kazi ndani yako, ana kazi ndani yangu. Kama roho yupo ndani yangu, lazima anitumikishe, lazima anitumie, lazima aweke, anipe kazi, anipe tenda. Wewe unatenda, Roho Mtakatifu ameweka tenda ya kufanya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hujajaa roho bure tu. Utaona usipofanya ndani kunapiga kelele, unakosa amani kabisa. Lakini ukifanya unakuta una amani. Haleluya. Endelea. Na wana wenu waume kwa wake watatabiri, watoto wenu waume kwa wake watatabiri. Haleluya. Watatabiri wanawake kwa wanaume, wanawake kwa wanaume watatabiri watoto wetu. Watoto wetu watabiri katika jina la Yesu, wawe wa kike wawe wa kiume, watabiri kupitia neno la Mungu, watabiri kupitia Roho Mtakatifu. Hatutabiri kupitia mapepo na mizimu na miungu na majini. Tunatabiri kwa Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Kuna wengine wanatabiriwa na mizimu na miungu na majini. Sisi tunatabiri kwa Roho wa Mungu aliye hai, mwenye uweza kuliko uweza wa miungu yote, mwenye mamlaka kuliko mamlaka ya miungu yote. Jaa Roho, kubali kutulia na Roho, utabiri mambo yatokee. Usijidharau, wewe ni nabii wa kwanza katika maisha yako. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, jaa Roho, utabiri mambo yatokee. Haleluya, kanisa la Bwana. Ninatoka huko. Na kama mtu ameitwa ana udhaifu, Mungu atameza huo udhaifu, jina lake litukuzwe. Haleluya. Na kama kuna mtu ameitwa na Mungu baada ya kuokoka, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, lakini sasa una udhaifu, unaweza ukasema mimi ni mtoto, mimi ni mzee sana, mimi siwezi. Lakini Mungu atameza huo udhaifu wako, ataumeza huo udhaifu wako ili jina lake lifanye nini? Litukuzwe. Waseme hata huyu hatukujuaga, hata huyu hatukujuaga, kama mimi wanavyosema. Leo umeitwa mama mtumishi, ule udhaifu Mungu kaufyonza, Akauondoa udhaifu wote. Roho amekaa ndani yangu, ananitumikisha yeye. Haleluya. Situmikishwi tena na miungu na mizimu, situmikishwi tena na maroho mabaya, natumikishwa na roho mzuri, roho wa kweli, Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunaona kuna watu ambao walitaja madhaifu yao. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 10 mpaka ule wa 12.
Kutoka sura ya 4 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasemaje?
Musa akamwambia Bwana,
Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, mimi si msemaji."
"E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani,
Musa anatumwa kazi hapo sasa.
wala tokea
Sikiliza nikwambie, usiseme sasa mimi najisikia nina wito, natamani kuchunga, natamani. Sio dhambi kutaka kumtumikia Mungu, kutamani kumtumikia Mungu. Wengine wanatamani kuloga, wengine wanatamani kufungua makasino, wewe unatamani kumtumikia Mungu. Sio dhambi mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetamani jambo jema, lakini huelewi uanzie wapi. Huyu Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Alipokuwa kule Misri kipindi kile, Farao alitangaza watoto wa kiume wote wakizaliwa wafanye nini? Wauawe. Mungu akampa hekima. Wanawake wa Kiebrania wana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Wana nguvu na wana hekima. Mwanamke yule alipozaa mtoto wake akaenda kumficha, akamtengenezea kasafina, akamwachia. Alipewa hekima na Roho Mtakatifu. Binti Farao alipoenda baharini akaona kisafina kinafanya nini? Haleluya. Kwa nini? Musa alikuwa na kusudi. Musa alilelewa kule, akaishi kule. Baadaye Musa tukaona kwamba watu walikuwa wanapigana, akatetea, akamtetea Muisraeli, si ndio wasomaji wa Biblia? Akamtetea Muisraeli, akampiga yule Misri, akamuua, akamfukia. Haleluya. Baadaye akakutana na Misri, akamwambia kwamba wewe umepewa na nani kuwa mwamuzi? Unataka uniue kama ulivyomuua yule. Bwana Yesu asifiwe. Musa akajua kumbe nimejulikana, akafanya nini? Akakimbia. Lakini Mungu alimpointi Musa kikazi. Haleluya. Wewe hata ukimbie wapi, kama umechaguliwa na Bwana lazima kusudi litimie, na kutamkia hutakufa bali utaishi mpaka alichoweka Mungu ndani yako kidhihirike katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi umekanyaga hapa, nafunga roho ya mauti kwako, nafunga kafara ya ajali, nafunga mizimu miungu, ninaifukuza kwa damu ya Yesu, ikutapike ikukatae. Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu akukamate, ajitukuze ndani yako, waseme hata huyu hatukujua kwamba ataihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote hatukuzaniki. Kwa hiyo huyu Musa akawa anaishi, akaendelea kuishi, akawa anaishi kwa mkwe wake. Baadaye tukaona Musa kule akapata mke. Alipopata mke akaishi, akawa anachunga ng'ombe za mkwewe. Mungu akamtokea kule sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamtokea kule akasema, Mungu akamwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Musa sasa hapa anajitetea kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Hebu soma mwanangu.
Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea
Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani wala tokea hapo mwanzo.
uliposema na mtumishi wako, na mimi si mwepesi wa kusema,
Ndio. Mimi sio mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito.
na ulimi wangu ni mzito.
Musa yuko huko machungani huko, lakini huko huko anapewa tenda. Usifikirie itakuweje, Mungu atakutumia huko huko uliko, kaa naye vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuweje usijue. Hata mimi na mchungaji tulipo hatujui imekuweje. Hatujui, tukikuelezea, yani ukiniambia ilikuweje naweza nikaongea uongo, nakwambia hata mimi sijui. Tumejikuta tu Mungu amefanya njia pasipo njia, lakini tulikuwa na nia ya kumtumikia nani? Mungu. Wakati tunapewa wito hatuna hata 10, tunadaiwa kodi ya nyumba 300,000, 200,000 sijui. 200,000 na madeni madogo madogo madogo, naona inafika kama 300,000. Bwana asifiwe. Hatuna hela, alafu Mungu anasema nendeni kule, fuatilieni mahali pa kufanya huduma. Bwana asifiwe sana. Lakini tukaona Mungu njia aliyoifanya. Aise, sielewi. Haleluya. Ana njia maelfu maelfu, njia zake hazikuchunguziki. Haleluya. Tunaona sasa Musa ametokewa na Mungu, akajitetea hapo. Mungu anamwambiaje Musa?
Bwana akamwambia ni nani
Bwana akamwambia Musa, ni nani aliyekifanya nini?
kinywa cha mwanadamu?
Kiumba kinywa hicho cha mwanadamu?
Au ni nani amfanyaye
Au ni nani amfanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi?
mtu kuwa bubu au mwenye kuona
Au mwenye kuona au kuwa kipofu?
au kuwa kipofu? Si mimi Bwana?
Si mimi Bwana?
Basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako.
Basi sasa Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Mungu anamwambia Musa, nenda nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Nenda, nenda, fanya huduma, Mungu yuko pamoja na wewe. Huduma yoyote unayoifanya usifanye peke yako, fanya na Mungu Roho Mtakatifu, utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona nini? Matokeo. Haleluya. Ninatoa ushuhuda kidogo. Mzee mmoja wa kanisa kwa jina na Mstahi. Haleluya. Huko anakofanya kazi zake, anahubiria watu Injili. Anahubiria Injili, anawaombea, anawakaribisha Betheli. Bwana asifiwe sana. Kafikia mahali yule mtu akamwambia, Bwana, mimi nina sadaka yangu, naomba unifikishie. Haleluya. Nina sadaka yangu. Yule mtu sisi hatumjui. Ni mzee huko amefanya huduma, amehubiri tu huko, anawaambia watu habari za nani? Za Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu akatoa sadaka yake nzuri tu. Mzee yule akanipigia simu, akaniambia, mama, nitaleta hii pesa, sitaki kulala nayo. Sasa akaja na sisi tulienda kugawa kadi za harusi jana, manake usiku watu ndo wanarudi majumbani. Lakini asubuhi akaileta kwa kutetemeka ile pesa na namba za simu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Huduma anayoifanya anaifanya na Roho Mtakatifu. Sio rahisi kutoa sadaka yake nzuri tu. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba huduma hiyo ukifanya na Roho Mtakatifu inapenya kwenye moyo. Bwana asifiwe. Inapenya, inamgusa mtu. Haleluya. Hudumia watu ukiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huduma inapenya kwenye kilindi cha moyo mpaka mtu anatoa sadaka yake, ni kwamba Roho amemgusa, akaamini kwamba Mungu anayemwabudu huyu mtu na kumtumikia ni Mungu wa kweli. Na ndio maana mtu unaambiwa unapoweka sadaka yako umeweka maisha yako hapo. Haleluya. Sio rahisi mtu kutoa sadaka yake. Ukiona mtu anatoa sadaka, ujue huyo tuko naye kwenye hii safari ya kwenda mbinguni. Anaungamanisha maisha yake na Mungu aliye hai, sio na mchungaji Paulo, sio na mama mchungaji Paulo, na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hata sisi tunapiga goti kwake, hata sisi tunasujudu kwake, hata sisi tunagalagala kwake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba huduma ya Roho Mtakatifu ina matokeo. Nikasema huduma ya huyu mzee tumeona sasa matokeo. Si hivyo tu, wanatumika. Na mtu mwingine akasema huyu mzee wako wa kanisa, huyu kweli ameokoka. Yaani pale kwenye ule mtaa ana ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Yaani tunasema hapa tunaishi na mtumishi wa nani? Wa Mungu. Yaani yule baba kuongea kwake, kutembea kwake, muonekano wake, kweli tunajua ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Roho Mtakatifu. Hata kutembea kwako utakuwa tofauti, hata kuongea kwako utakuwa tofauti, hata muonekano wako utakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakubadilisha kweli kweli, kuongea, kuonekana. Maana hata Petro alisema hata kutembea kwako unatembea kama Yesu, hata kuongea kwako unaongea kama nani? Kama Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu anabadilisha tabia ya mtu, anabadilisha na muonekano wa mtu. Haleluya. Hapa tukaona Musa anajitetea, lakini Mungu akasema enenda, nitakuwa pamoja na wewe. Lakini sio huyu Musa tu, hata huyu Yeremia tukaona anajitetea, ili ujue kwamba wewe sio wa kwanza. Hili neno linakuja kwako. Wewe ni Musa wa leo, wewe ni Yeremia wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia usiogope, enenda, nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 13. Soma.
Neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba
Neno la Mungu linasemaje? Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla hujaumbwa wewe uliye mbele yangu, kanisa la Mungu la Betheli, kabla hujaumbwa Mungu alikujua, na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako aliyekuzaa Mungu alikutakasa.
na kabla hujatoka nalikutakasa.
Alikutakasa kwa nini? Yaani ulitakaswa ukatengwa kwenye hiyo familia kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukatengwa kwenye familia ya watoto wengi, ukatengwa kwenye hiyo familia kati ya wengi. Mimi katika familia ya mama yangu Sabitina Uredi, Mzee Bakari Ramadhani Shechambo, mimi nilitakaswa.
Nikatengwa, hata kama nimechafuka chafuka, lakini bado mimi nimetengwa kwa ajili ya kazi. Haijalishi umekutana na yapi, wewe wa Betheli umetengwa. Siku zote nasema mtu anayeokoka anaokolewa, afundishwe amtumikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Hajaokolewa aje akae apashe kitu. Haleluya.
Katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, wewe ni nabii wa mataifa hapo ulipo.
Ndipo
Wewe ni nabii wa mataifa, umewekwa kuwa nabii wa mataifa. Yaani tamka mambo yatokee katika maisha yako. Usiibiwe. Haleluya. Tamka mambo yatokee katika, na unapotamka tamka kwa utukufu wa Mungu. Yawe Mungu atukuzwe. Siku zote nasema Mungu fanya Betheli ili utukuzwe. Haleluya. Kwamba Mungu amenifanyia hiki. Mungu wa madhabahu hii amenifanyia hiki. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Mimi nilikuwa siwezi kuomba, naomba. Nilikuwa siwezi kuhubiri, nilikuwa siwezi kusimama kwa watu wengi. Bwana asifiwe sana. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kihubiri naombeni mtoe kwanza hii jamani, nitatia shoti hapa. Bwana asifiwe sana. Hebu toa kwanza, toa kwanza. Haleluya. Ehe, endelea.
niliposema, Ah, Bwana Mungu,
Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema.
tazama siwezi kusema,
Yeremia anajitetea sasa, anasema hawezi kusema kama vile yule ndugu yake Musa.
maana mimi ni mtoto.
Maana Yeremia na Musa si ndugu. Anasema mimi ni mtoto, yeye anajitetea kwamba ni nani? Ni mtoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akiwa ndani yako wewe sio mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
Lakini Bwana
Kwa sababu ya hao, maana mimi niko, anasema yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na mimi. Usiogope wapunga majini, usiogope waganga wa kienyeji, usiogope, maana hao ni kweli wapo wanatisha. Ni kweli hayo majini yanafanya kazi, ni kweli, lakini yanasarenda mbele ya mzee wa siku, yanapiga magoti mbele ya Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wewe huwezi kukatwa na jini makata ikiwa una Mungu aliye hai ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, rikabosaka. Tunaona kwamba Mungu, kasome kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Wakorintho wa kwanza.
Tunaona kwamba Mungu hatumiagi wenye nguvu. Wito sio mavazi wala sio elimu. Bwana Yesu asifiwe. Wito wa Mungu aliye hai sio mavazi mazuri, kwamba eti mavazi ndo wito, si ndo wito utafanya kazi, au una elimu sana, umesoma elimu huko ndo utafanya kazi ya Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Wito sio mavazi na wala wito sio nini? Sio elimu. Wito ni utendaji wa Mungu Roho Mtakatifu. Hata kama huna mavazi mazuri. Haleluya. Hata kama huna elimu kubwa. Haleluya. Mungu anaweza kukutumia vile apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau hata kama huna nguo nzuri. Sisi wote tulianza huduma. Nakumbuka mzee, siku moja tulienda kwenye mkutano. Nilipewa viatu na mamangu aliyenisimamia harusi. Sasa hivi amefariki. Vile viatu tunatembea sasa mimi na baba kipindi tumeanza huduma. Yaani hatuendagi kule jukwaa, yaani tulikuwa bado hatujaruhusiwa. Kwa hiyo tunakaa huku nyuma mpaka labda tuje tuambiwe karibuni kule. Tusipoambiwa tunaenda kwenye mkutano, tumesikiza mkutano, tunarudi zetu nyumbani. Kwa sasa washirika wa Mlima wa Faraja wakaja wakasema watumishi wa Mungu wanawaita kule, twendeni. Mimi na baba sasa, baba yuko mbele, mimi niko nyuma. Kile kiatu kikamwaguka mwa mbele ya watu hivi. Afu si unajua sasa sisi ndo tunaanza huduma, macho yote watu wanafanya nini? Wanatuangalia hii, wameambiwa wapande kule jukwaani. Kwa hiyo kila mtu wanatuangalia, kile kiatu kikaniaibisha. Sasa namshukuru Mungu, Mlima wa Faraja wamefundishwa hekima fulani hivi. Japokuwa pale pale wote wakaja wakanizunguka, yani kuficha ile aibu. Yaani mimi sasa simama tayari. Kwa hiyo sasa kama ni mama wamekuja kuficha ile aibu. Yaani tayari wakaona, maana kuna wengine walikuwa nyuma yangu, natembea hivi kwa kujiamini, kiatu kikamwaguka mwa. Yaani kimeachia kabisa hivi. Sasa hii nikawa naona aibu nafanyaje?
Wakaja wakazunguka wakaitana huko, jamani, nani mwenye kiatu? Namshukuru Mungu kuna binti moja anaitwa Witi. Akaniletea kiatu, akaniambia vaa hivi mama mchungaji. Nikapanda, niliona aibu, nilijisikia vibaya. Bwana asifiwe. Nilikuwa sina mavazi mazuri, lakini nilikuwa na wito ndani. Haleluya. Saa nyingine unapewa nguo nzuri, si suti, lakini imekuvaa. Sasa unaweza ukaifunga na pini ile suti. Ukihubiri huku pini inachoma tu, basi unapitisha kamkono kwa hekima, unakasogeza sogeza ile. Bwana asifiwe sana. Yaani unahubiri pini imeshaachia sasa inachoma. Haleluya. Inachoma ile pini. Unaomba Roho Mtakatifu, jamani, si hiyo pini si nani hii tu. Unajifanya kama vile una nani hii, kale kapini unakaweka hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini umesimama kwenye engo ya Mungu, unahudumia watu na watu wanapokea. Kwa nini? Roho Mtakatifu angalii mavazi. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja alipewa tenda ya kwenda kuhubiri huko. Anahubiri vizuri sana, lakini alikuwa na suti hiyo moja. Akasema, Mungu, naendaje kuhubiri huko mimi? Naendaje kuhubiri? Mungu Roho Mtakatifu akampa hekima kwamba hiyo suti ukihubiri, alihubiri siku 7. Ukihubiri kunja vizuri iweke. Ukihubiri ukirudi kunja vizuri iweke. Sasa kuna mama mmoja anauza biashara ya mavazi. Akaenda, ilikuwa siku ya 4, akamwambia mtumishi wa Mungu, nimekuja mimi nimeokoka na mpenda Yesu, lakini suti yako naipenda sana. Maana yani design sijaona. Nataka uniambie, maana mimi naendaga mpaka huko China huko kutafuta kununua mavazi. Hii sijawahi kuiona. Kila ukisimama suti zina rangi aina zote. Bwana asifiwe. Kila ukisimama, kumbe ni Mungu Roho Mtakatifu anamuonyesha vingi, anamuonyesha yani utukufu umemfunika. Suti ni hiyo hiyo nyeusi, lakini kila akisimama ni maruni, kila akisimama kuhubiri ni nyeusi, kila akisimama kuhubiri, yani anamwambia mtumishi, niambie suti hii wewe, hizi suti hizi umenunua wapi? Watu wananipata kwamba tunataka utununulie suti kama za yule mhubiri, zile suti hazijawahi kuonekana. Roho Mtakatifu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya kazi na Roho Mtakatifu hakuaibishi hata siku moja. Endelea kujiamini tu na kujikubali mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijiangalie ukajidharau ukasema mimi ni mtoto siwezi au mimi niko hivi. Hapana, Mungu ataondoa utoto, ataweka ukubwa. Mababu watakusalimia. Kwa nini? Unaye Mungu mkubwa mno zaidi. Basi yule mama akamfuata, akamwambia, wewe mama unasemaje? Akamwambia, kweli mtumishi, niambie tu, mimi ni mfanya biashara. Unanunuaga wapi hizi suti? Nipe namba za simu huko unakonunua. Yule baba akapewa hekima na Roho Mtakatifu. Akamwambia, sasa kuna nzuri zaidi, si bado nahubiri. Niache kwanza, utaziona nzuri zaidi. Baada ya mkutano kisha utakuja uniulize. Kila akisimama yule mama akasema, kweli nimeona rangi sijawahi kuziona hapa duniani. Yaani leo yani maliza tu mkutano unipe namba za simu. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Mungu, mbona nazihakiwa? Mbona nazihakiwa? Suti ni moja afu naambiwa hizi suti zina rangi nyingi, rangi nyingine sio za dunia hii. Mungu Roho Mtakatifu akamwambia, sitakuaibisha. Mimi nina suti kuliko za dunia hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati Mungu anakutambulisha kivingine. Usijidharau, usijione wewe ni mtoto. Kaa vizuri na huyu Roho Mtakatifu, siachi kumuelezea ndani ya kanisa, ana faida. Haleluya. Kasome kitabu kile cha Wakorinto sura ya Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Korinto sura ya pili.
Wakorinto wa pili sura ya 12 sura ya 7 mpaka wa 10.
Neno la Mungu linasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo,
Inasemaje? Huyo ni Mtume Paulo, si ndio? Anasema kwamba nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo.
kwa wingi wa mafunuo nalipewa mwiba katika
Nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
mjumbe wa Shetani ili anipige, nisije nikajivuna
Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba hapa tunaendelea kujifunza kwamba Mungu anafanya kazi na vinyonge ili ajitukuze. Haleluya. Kwa hiyo Paulo alipewa mwiba, Mungu akamuomba mara tatu.
Lakini Mungu akamwambia hiyo neema yangu inafanya nini? Inakutosha. Kwa nini neema? Unapita kwenye jaribu lakini alikumezi. Haleluya. Halikughariki. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jaribu unalishinda, liko ndani ya uwezo wako. Bado unampenda Yesu, bado unasema Mungu atabaki kuwa Mungu kwangu, bado unamtumikia Mungu. Hiyo ni neema ya Mungu. Kwa nini? Ndani yako una Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hujivuni kwa lolote wala kwa chochote. Kwa nini? Paulo alikuwa anaponya wengine lakini yeye anamwiba. Paulo alikuwa anahubiria wengine wanafunguliwa, anafanya mambo makubwa, lakini yeye mwiba haufanyi nini? Haumtoki. Sasa kuna wengine anasema, yani huyu mchungaji ana matatizo, anaombea wengine, lakini ili neno ili likufundishe kitu. Bwana asifiwe sana. Mimi naweza nikawa lakini chuo nimefika. Ninaweza nikawa sijafika chuo, lakini nitapambania jeni nimsomeshe afike wapi? Chuo amalize. Haleluya. Aendelee kusoma, aendelee kupata madigrii mengine. Haleluya. Hata kama sijafika anapotaka kufika, lakini nitapambana ili afanye nini? Afike huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo alipewa mwiba ili asijivune. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli wewe ni mwanangu, lakini una kikubwa zaidi ya mchungaji, una kikubwa zaidi ya mama mchungaji, endapo utajiamini na kujikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini usijivune, useme ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, sio mimi, sio nguvu zangu, sio elimu yangu, sio mavazi yangu, sio ninajua sana, ni kwa neema ya Mungu. Paulo aliambiwa neema yangu inafanya nini? Neema ya Mungu inakutosha mwanangu. Usitoke hapo kwenye hiyo neema. Itembelee hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo neema ukiwa nayo, ndio lile neno linasema upitapo kwenye maji mengi hayatakugharikisha, upitapo kwenye moto hautateketea. Kwa nini? Una neema ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anapenda kupewa utukufu. Haleluya. Hapa nikasema kwamba Mungu hatumiagi wenye nguvu. Wito sio mavazi wala sio suti wala sio elimu. Haleluya. Tunaona kwamba ukimtumikia Mungu, mtumishi wa Mungu, ukimtumikia Mungu, kitabu kile cha Kumbukumbu, kama sikosei, sijajua ni Kumbukumbu ngapi, anasema nitatangulia mbele yako kama moto ulao. Haleluya. Nitatangulia moto mbele yako kama moto ulao. Mungu atatangulia mbele yako. Wakitega mitego atainasua, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, hawezi kukuacha. Haleluya. Lakini pia nenda ukasome kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 23 mpaka wa 24.
Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 10 na
Mstari ule wa sura ya 4 mstari wa 23 mpaka wa 24.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 23. Neno la Mungu:
Neno la Mungu linasemaje?
Jihadharini nafsi zenu,
Jihadharini nafsi zenu,
msije mkalisahau agano la Bwana
msije mkalisahau lile agano la Mungu
Mungu wenu alilolifanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga
Mungu wenu alilolifanya nanyi, mkajifanyia sanamu za kuchonga mfano wa umbo.
mfano wa umbo lolote kilichokatazwa na Bwana Mungu wenu.
Tunaona kuna watu wengine wanaabudu masanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaabudu masanamu, imechongwa sanamu wanaibusu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanabusu masanamu, wanasujudia ile sanamu. Anasema kwamba imetupasa kumwabudu Mungu katika roho. Waabuduo halisi ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, sio kitu chochote cha mbele yetu. Wewe unaabudu hilo lisanamu, ni sawa ni umewekwa pale, ni kwamba ni msalaba huu unausujudia, unafanya nini? Na wale wengine wanasujudia ng'ombe, huna utofauti na wale wanaosujudia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wateule tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu.
Mungu wetu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni moto ulao, tena ni Mungu mwenye wivu, hataki waabudu kitu kingine chochote. Haleluya.
Mungu wetu ni moto ulao, tena ni Mungu mwenye wivu. Ndio maana nikasema hata miungu ina nini? Ina wivu. Ikikuona unamwabudu Mungu katika roho na kweli, itakutapika, itakukataa. Haleluya. Yaani wewe dawa ya miungu na mizimu na majini yote, wewe pambania tu mwabudu Mungu katika roho na kweli. Unapopambania kumwabudu Mungu katika roho na kweli, Roho wa Mungu akishuka ndani yako, mamiungu inakutapika, mizimu inakutapika, kila kitu ambacho kimekukamata kinakutapika, kinaachilia. Haleluya. Mimi nimepata tiba hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unapoabudu katika roho na kweli, kuna maelekezo ambayo Mungu atakupa. Haleluya. Tunaona kwenye maombi ya kuwaomba Mungu katika roho na kweli, kuabudu katika roho na kweli, Roho wa Mungu anashuka. Akishuka tunapata maelekezo. Hatutembei gizani, tunatembea nuruni. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu anayesikia, ni Mungu anayeona, ni Mungu anayesema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama majini na mapepo yanaongea ndani ya watu, na Mungu anaongea ndani ya watu. Haleluya. Sikia nikwambie, shetani hawezi kutoka kwenda Mwanza huko kuloga au kufanya nini. Shetani anamtumia mtu kwenda Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anamtumia mtu kwenda sijui Songea, anafanya hiki na kile. Shetani ana watendakazi wake, lakini na Mungu ana nani? Ana watendakazi wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi wote hapa ni watendakazi wa nani? Wa Mungu aliye hai. Kama wanapiga goti kwa bahari, sisi tunapiga goti kwa Mungu. Kama wanapiga goti kwa mizimu na miungu, sisi tunapiga goti kwa Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ni bosi wa uhai wetu, ni zaidi ya kila kitu. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, akikaa ndani yetu tunaweza kusamehe. Nisema nataka nifundishe leo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotumiwa na Mungu ni wale waliotengenezwa na Mungu. Wanaotumiwa na Mungu ni wale waliotengenezwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotumiwa na Mungu ni wale waliotengenezwa na Mungu. Mungu hawezi kukutumia kama bado hajaondoa kiburi, majivuno, kujiona, kujisikia, kudharau wengine. Lazima hivyo Mungu aviondoe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotumiwa na Mungu ni wale waliotengenezwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kuna wakati wa kutengenezwa na Mungu. Kubali kutengenezwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unatolewa magambo yote. Haleluya. Najitolea tu mfano mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa mtu mwenye kujisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nilikuwa mtu yani nalinga, najisikia. Yaani Roho Mtakatifu ni fundi. Yaani nilikuwa jeuli jeuli tu. Kwa na matusi, nilikuwa mjeuli, nilikuwa mbabe, mimi nilikuwa usione na ufupi, nilikuwa napigana mpaka na wanaume. Bwana asifiwe. Yaani mimi nikienda shuleni lazima mama aletewe kesi, napigana na wanaume. Kuna mtoto mmoja alikuwa anatembea na mahilizi, ni Makonde, tulikuwa tunasoma naye. Yule mtoto alikuwa anaonelea watu sana, anaonelea wanafunzi wenzake, anawaonelea. Siku moja nikamwambia, kwani wewe ni nani unawaonelea tu? Kwa sababu ya hizi hilizi zako hizi wewe unaonelea watu. Akaniambia, kwani wewe Asha ni nani? Ngoja na wewe nitakukomesha. Mimi hamna mtu ananiweza, ni mbabe. Siku hiyo nikamwambia haya, tusubiriane. Tukaweka na washangiliaji wa upande wangu na wa upande wake. Tukapigana bwana na yule kijana. Nikampiga, Mungu alinipa nguvu za ajabu. Nikang'oa yale mahilizi yake, yale mabegi, moja liko huku amevaa hilizi, wanavaa hivi kama begi. Nikayang'oa, nikayachana chana, nikang'oa na hilizi lingine. Alirudi kwao analia kijana huyo. Nikarudi nyumbani, mama akaniambia, vipi? Mbona uko hivyo? Nikamwambia hamna kitu. Mama yake kaja akafunga kibwebwe, ni Makonde. Huyu mwanao hataishi, huyu atakufa. Amekata hilizi za mwanangu, anajua nimenunua shilingi ngapi. Mamangu analia, si mtu wa dini. Analia, we Asha, we utakufa mwanangu. We mtoto watu umempiga tena umeng'oa hilizi zake, unajua zile hilizi mamake amenunua shilingi ngapi? We mtoto we una hatari sana. Nikamwambia huyu anaonelea watu sana huyu mama. Huyu nimemfundisha adabu leo. Nimempiga, nimeng'ata sikio lake, nimeng'ata mdomo wake. Yaani mimi napiga mikono na meno pia napiga. Bwana asifiwe sana. Na hilizi nikazing'oa. Yule mama akasema huyu mwanao atapatwa na matatizo huyu. Mpaka leo ninaishi. Yule mama Kimakonde sijui amekufaga huko na mtoto wake sijui, akatisha sana pale, akatisha. Babu akasema we mtoto wewe. We babu anafoka sasa. Mama anafoka, baba yuko kilabuni analewa tuko. Haleluya. Tunaona kwamba ile jeuri yote Mungu kaitoa. Yaani nikienda madrasa huko ndo kabisa napigana msikitini. Bwana asifiwe sana.
Yaani babu, wewe nimekununulia kanga za kwenda huko kuswali. Usiende kupigana. Ndiye babu, mimi siendi kupigana. Alafu tumefunga sasa. Tukitoka kwa mimi mchokozi, yaani wakijifunga ushungi mimi na wangoa. Wewe asha napigana ngumi, napigana ngumi, kwa nini hamna Roho Mtakatifu? Bwana asifiwe sana. Yupo, hamna Roho Mtakatifu wa kunizuia nisipigane ngumi. Yaani kupigana ngumi kuko pale pale. Na wazibua na wamefunga afu wanaleta mashtaka. Bwana asifiwe sana. Alafu sijawahi kupigwaga. Sasa zile nguvu Mungu kazirudisha rohoni. Sijawahi kupigwa na wachawi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Yaani ile ni ishara ya kupigana kiroho. Nikasema kana ufupi nilikuwa na wazibua kweli kweli. Yaani ile maarifa Mungu sijui alikuwa ananipaje. Kwa napigana, sasa hivi napigana katika ulimwengu wa roho. Yaani tunaonanaga tu katika ulimwengu wa roho. Tukija kimwili hivi tunacheka tunagonga. Lakini tukipandana kiroho na kusibua inavyotakiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani kiroho wewe sio rafiki yangu. Kama uko kinyume, kiroho na kutandika vizuri tu. Lakini ukija kimwili, tunapika, tunakula, tunaongea vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini ukinijia vibaya kiroho, utaenda kusimulia huko kwenye kamati ya wachawi kwamba yule mtu ni kubwa lao. Sio mimi, ni Roho Mtakatifu ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Ninamwamini niliye naye, sina mashaka naye. Nina uhakika naye. Haleluya. Nisingekuwepo mama yenu, najua. Wametuma mengi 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 katika ulimwengu wa roho, hata sasa ni Ebeneza ametusaidia. Aliyenisaidia mimi na wewe anakusaidia hivyo hivyo. Lazima mpango wa Mungu utimie katika maisha yako. Haleluya. Tukasema kwamba kuna wengine wanaweza wakatumika vizuri, baadaye akipata ndoa wito unaondoka. Kikwazo kikubwa pia ni ndoa. Kwenye wito kuna vikwazo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kasome kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 13. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 13. Aliyepaona pia anaweza akasoma. Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 13. Soma katika jina la Yesu.
5 mstari wa 13.
Ehe.
Neno la Mungu linasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru,
Neno la Mungu linasemaje? Maana nyinyi ndugu muliitwa mupate uhuru, muupate uhuru.
lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili,
Uhuru wetu usiwe sababu wa kufuata mwili.
bali tumikianeni kwa upendo.
Tutumikiane. Kwa nini? Kwa upendo. Kwa upendo. Mwili una ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mwili una umimi. Lakini Roho Mtakatifu, changu ni chako. Ana huruma, ana upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
Maana torati yote itimilika katika neno moja,
Torati hii yote inatimilika katika neno moja.
nalo ni hili,
Na hilo neno ni nini?
umpende jirani yako kama,
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
lakini mkiumana na kulana,
Mkiumana na kulana, kusengenyana, kutafunana, kusiwepo beseri. Angalieni
msije mkaangamizana.
msije mkaangamizana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutafunana, kulana, kuumana. Umemaliza? Umemaliza eh? Haleluya. Kasome kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 9. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu tutapanda vya rohoni, pia tutavuna vya rohoni. Haleluya. Soma hiyo Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Neno la Mungu linasema, usidanganyike,
Neno la Mungu linasemaje? Tusidanganyike, Mungu hazihakiwi hata kidogo. Kwa kuwa chochote atakachopanda mtu ndicho atakachovuna.
maana yeye apandaye
Yeye atakayepanda kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye atakayepanda kwa Roho Mtakatifu, katika Roho atavuna uzima wa milele. Haleluya.
Ukipanda katika Roho, Roho Mtakatifu atakwambia mpende jirani yako, muombee jirani yako. Bwana asifiwe. Msaidie jirani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muhubirie jirani yako, mwambie twende kwenye maombi, mwambie twende kanisani. Roho Mtakatifu anakufundisha kuyafanya yale mema kwa faida yako wewe mwenyewe. Utavuna uzima wa milele. Vitu vya mambo ya rohoni, mavuno ni uzima wa milele. Lakini pia Petro, ni Petro yule ambaye ni kihelehele alisema, Bwana nimeacha vyote nimekufuata, nitapata nini? Haleluya. Akamwambia mara mia wapi? Duniani. Amsomi Biblia. Mara mia duniani tutapata. Mara mia duniani tutafanya nini? Tutapata, kisha uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata. Mimi nimepata, navaa vizuri. Haleluya. Sijanunua na pesa, nimeletewa kitenge, nimenunuliwa viatu, ni mtu anaguswa analeta. Haleluya. Haleluya. Ahadi za Mungu ni kweli na amina. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja hapa hapa akaniambia, mama, kitenge hicho kashone. Ah, huyu ametoa kitenge, mimi natoa hela ya mashono. Haya mama, kiatu hiki hapa. Kumbe nimekupatia. Bwana asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Ni mavuno ya vitu vya nini? Nimetoa vya rohoni, ninapewa vya rohoni. Bwana asifiwe sana. Ukipanda vya rohoni utavuna vya rohoni. Kwa hiyo utavuna duniani mara mia, kisha tutaulisi ufalme wa Mungu. Siku moja tutaonana kule Yerusalemu. Tutaambiwa karibuni wanangu. Safari yenu kweli ilikuwa ni ngumu, haikuwa rahisi kufika huku. Tutafutwa machozi, tutakumbatiwa. Haleluya.
Tena tusichoke katika kutenda,
Tena tusichoke katika kutenda mema, tusichoke. Kama hawachoki kutenda mabaya, sisi tusichoke kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mwanangu.
maana
Maana tutavuna
tutavuna kwa wakati wake
tutavuna kwa wakati wake.
tusipozimia.
Tusizimia roho, tusizimie roho zetu kutenda mema. Haleluya. Wengine wanataka kuzimia hapa na waona katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi nataka kuzimia kwa ajili ya mama mchungaji. Yaani mimi nataka kuzimia kwa ajili ya mzee wa kanisa. Yaani we mama mchungaji hana mbingu ya kukuweka wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi mwenyewe naitafuta mbingu yangu hata kwa kupapasa. Haleluya. Tutavuna tusipozimia. Mtavuna msipozimia. Ukizimia imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yale uliyoyafanya nyuma yote yanaflashiwa, hautavuna. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usichoke katika kutenda nini? Mema. Ng'ang'ana kutenda mema. Pambana hapo kutenda mema. Wema ni hakiba na ubaya ni hakiba. Ukitenda mema umejiwekea hakiba mbele za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba tukiwa na Roho Mtakatifu hatuchoki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa na Roho Mtakatifu hatutachoka kutenda mema. Ukiona mtu amechoka kutenda mema, huyo Roho Mtakatifu ameshaachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kutenda mema bila kuchoka, hata wakinisimanga, hata wakinisengenya, hata wakining'onga, hata wakinitenga, sitaacha kutenda mema kwa ajili ya Yesu wangu. Si useme tu amina sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Lakini pia tukasome kitabu kile cha sisi sote tumejengwa na Mungu katika Roho Mtakatifu. Huwa tunamkaribia Baba katika Roho Mtakatifu. Tunamkaribia Mungu Baba katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasome kitabu kile cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 18. Waefeso sura ya 2 mstari wa 18.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasemaje?
kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba,
Kwa maana kwa yeye Roho Mtakatifu. Tunamwona huyo ni Yesu, lakini roho wake tunapata nini?
kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Kumkaribia Baba katika roho moja.
Basi tangu ninyi si wageni
Basi tangu sasa nyinyi sio wageni, sisi sio wageni tena, wala sio wapitaji tena.
wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
Sisi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
watu wa nyumbani.
Haleluya, haleluya. Pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Ehe.
Mmejengwa juu ya msingi
Tumejengwa juu ya msingi Wa mitume na manabii. Sio manabii hawa wanaosema barikiwa gari nini, unahondomola dhambi lakini nakwambia barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio hao, sio hao. Haleluya. Unafanya mambo machafu lakini pokea funguo wa gari. Pokea. Mimi nafanya dhambi unaniambia pokea funguo wa gari kutoka wapi? Kuzimu labda. Lakini sio kwa Mungu. Mungu ana kanuni zake. Bwana asifiwe sana. Mungu ana nini? Ana kanuni zake. Mimi ni mzinzi, ninaishi na mwanaume la watu sijui. Unapokea, wewe endesha gari, unaendesheshwa magari. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, huyo anakuchonga, anakutengeneza, anakubadilisha, anakubariki pia. Haleluya. Baraka zake hazina majuto. Haleluya. Baraka za mizimu na miungu, mashetani, filimasoni zina majuto. Baraka za Mungu aliye hai hazina majuto, kizazi hata kizazi. Hani mimi nikiwa tajiri mpaka wajukuu wa Janeti watakuwa matajiri. Haviishi, haviishi. Lakini huko upande wa pili huko unakuwa tajiri, ukifa umekufa na ule utajiri. Sisi besi tutakuwa matajiri na wajukuu zetu, kila kitu chetu. Sema tu amina, hata kama sasa huelewi. Kwani Daudi alijua kwamba atakuwa mfalme? Hakujua, si alitokewa kule machungani kule, akapakwa mafuta, bado akaendelea kuchunga. Njia za Mungu hazichunguziki, wewe utatajirika. Sema tu amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mwanangu.
Inasema, naye Kristo Yesu mwenyewe jiwe kuu la pembeni, katika yeye jengo lote
Naye Kristo Yesu mwenyewe jiwe kuu la pembeni, katika yeye jengo lote litafanya nini?
litaungamanishwa vema na kukua hata jiwe hata lile hekalu takatifu katika Bwana.
Litaungamanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi tu hekalu la Mungu, tumejengwa kwenye msingi ambao ni Yesu. Haleluya. Tu hekalu la Mungu, tumejengwa kwenye msingi ambao ni Yesu. Waefeso tena sura ya 3:14 soma.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake Baba wote wa mbinguni
Kwa hiyo nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake,
Utajiri wa utukufu wa Mungu. Tujaliwe kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wa nani? Kuna utajiri wa utukufu wa Mungu na kuna utajiri wa utukufu wa shetani. Haleluya. Sisi tunautaka utajiri wa utukufu wa nani? Wa Mungu aliye hai. Ni neno limesema, kama sio afute hili neno, itaenda kuwa beseli kwa jina la Yesu. Endelea.
mfanywe imara katika nguvu,
Tufanywe imara katika nguvu, sio za wali na maharage, nguvu za Roho Mtakatifu,
kwa kazi ya Roho wake
kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni.
Kristo akae wapi? Kristo mnaosinzia mwamke msikie neno hili. Kristo akae wapi? Maana ya Kristo kukaa mioyoni mwetu, Roho wa Kristo akae. Ndio ile maana kuishi kwangu ni Kristo, kwa sababu Roho wake ananiongoza, ninaishi kama nani? Kama Kristo. Roho wa Kristo akikaa ndani yangu ataniongoza, nitaishi kama Kristo. Wakinipiga shavu la kushoto nitamwambia piga na la kulia. Wakining'onga nitawapenda na kuwaombea. Haleluya. Wakinisengenya, Bwana Yesu asifiwe. Wakiniloga tunapandiana hewani, lakini nikiwa kwenye maombi naambia Mungu muokoe mchawi yule. Bwana asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Endelea.
Akae ndani yenu kwa imani,
Akae ndani yenu kwa imani.
mkiwa na shina na msingi katika upendo.
Ndiyo, soma Bwana. Wewe si msomi wewe, mimi kule nimekupeleka kufanya nini sasa?
Anasema kwa imani mkiwa na shina
Kwa imani mkiwa na shina
na msingi katika upendo,
na msingi katika upendo.
ili mpate kufahamu.
Msingi wetu ni upendo, maana Mungu ni pendo. Haleluya. Msingi mkubwa ni pendo. Haleluya. Ukimpenda ndugu yako hutamsengenya, hutamng'ong'a. Haleluya. Endelea.
14 anasema ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu
Ili tupate kufahamu pamoja na watakatifu wote
wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu,
upendo wake Kristo. Upendo wa Mungu unapita ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi.
kwa jinsi ulivyo
Upendo wa Kristo unapita ufahamu, maana upendo wake ni mkubwa, ni mwingi.
mpate kutimilika kwa utimilifu
Tupate kutimilika Kwa utimilifu wote wa Mungu.
Mstari wa 20.
Unasemaje?
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya
Haleluya, hapo ndo napapenda. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo kwa akili zetu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu itendayo kazi ndani yako. Hiyo nguvu ni ya Roho Mtakatifu ambayo itafanya kazi ndani yako na itamtukuza Mungu wetu.
Naam, atukuzwe katika kanisa,
Atukuzwe katika kanisa ambalo ni wewe na mimi, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe.
na katika Kristo hata vizazi vyote milele na milele.
Na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote na milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasome Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza.
Sema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika
Kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika nani? Katika Bwana.
mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa,
Tuende kama inavyostahili wito wetu tulivyoitiwa, kwa unyenyekevu wote.
kwa unyenyekevu wote
Kwenye huo wito ulioitiwa uwe mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Usijione wewe unajua sana, unaweza sana. Uwe mnyenyekevu, kwa unyenyekevu wote na nini? Na upole, kwa uvumilivu.
kwa uvumilivu,
Na uvumilivu, kuna ya kuvumilia kwenye huo wito. Haleluya. Unatakiwa uvumilivu, maana kuna mawe utayapata.
mkichukuliana kwa upendo
Tukichukuliana kwa upendo
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho
na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho Mtakatifu katika kifungo cha amani.
kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja,
Mwili, tuna mwili mmoja mahali hapa, mwili wa nani? Wa Kristo. Haleluya. Hapa sisi wote ni mwili wa nani? Mimi ni mwili wa Kristo na wewe ni mwili wa Kristo, na roho ni moja ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili mmoja na roho moja. Ehe.
kama na mlivyoitwa katika
Kama tulivyoitwa katika tumaini moja la wito wetu.
moja la Bwana mmoja, imani moja, ubatizo Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya vyote, na katika hayo yote na ndani ya yote.
aliye juu ya vyote, na katika yote na ndani ya yote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Roho moja, mwili mmoja. Ninaposema mwili mmoja, mwili wa Kristo una viungo. Haleluya. Mimi ni mwili wa Kristo na wewe ni mwili wa Kristo, lakini una viungo. Viungo sasa ndio zile karama. Wengine ni manabii, wengine ni mitume, wengine ni watoaji, wengine ni washuhudiaji, wengine ni waombaji. Haleluya. Kila mmoja ana kiungo. Haleluya. Jicho likiumia mwili wote unapata shida. Mkono ukipata shida, mguu nao una shida. Kwa hiyo mwili wako una viungo. Hicho kiungo kimoja kikipata shida, ni mwili wote umefanya nini? Umepata. Kwa hiyo mimi na wewe tu mwili huu mmoja. Ukipata shida wewe, nimepata shida mimi. Nikipata shida mimi, umepata shida wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona watu wamechoka jamani, wanasinzia. Inakueje? Bwana Yesu asifiwe. Acha tumalizie. Acha tumalizie. Tumesoma Efeso sura ya 5 mstari wa kwanza. Soma.
Neno la Mungu linasema, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa,
Hivyo tumfate Mungu kama watoto tunaopendwa, tukaenende katika upendo kama Kristo naye alivyofanya nini?
kaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu
Alivyotupenda sisi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu wetu, kuwa harufu ya manukato.
kwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitaje
Lakini uasherati usitaje kwetu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani,
wala uchafu wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu,
ndiyo kama inavyotubidi sisi watakatifu, wala aibu yoyote.
wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
Hayo hayapendezi. Afadhali kushukuru. Kasome kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43. Mathayo sura ya 5 mstari wa 43. Mathayo ninasemaje?
Neno la Mungu linasema 5:43,
5:43, endelea.
Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Imenenwa, pende jirani yako na umchukie adui yako.
Lakini mimi nawaambia,
Lakini huyu alikuwa ni nani anaongea hapa? Ni Yesu. Hili ni neno la Yesu mwenyewe. Hili ni agizo la nani? La Yesu mwenyewe. Anasema lakini mimi nawaambia. Yesu ambaye ana roho wa Mungu. Ehe.
wapendeni adui zenu, waombeeni wanao, ili mpate kuwa wana wa Baba
Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa nani? Wa Baba yetu aliye mbinguni.
aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea wenye haki na wasio maana wanaowapenda wapata thawabu hata watoza ushuru.
Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi, mnapata thawabu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amesema tuwaombee, alafu tufanye nini? Tuwapende wanaotuchukia na kuwaombea. Kwa hiyo wewe unataka kumpenda tu yule ambaye anakupenda, utapata thawabu gani mbele za Mungu? Mpende, muombee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende, muombee. Mpende, muombee. Samehe, utasamehewa. Usiposamehe kuja kwako kanisani ni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiposamehe, nakuambia kabisa mwanangu, nakuambia kabisa, Roho Mtakatifu anasema na wewe kwamba usiposamehe Roho Mtakatifu ataondoka ndani yako. Roho Mtakatifu ni wa kusamehe. Tena muombee huyu anayekuudhi, ndio tiba yako, ndio dawa yako. Usimchukie. Haleluya. Haijalishi, haijalishi. Bwana asifiwe. Yule baba nilishukuru sana alivyofukuzwa. Yule anaitwa kiboko ya wachawi yule. Nilimwambia asante Yesu, umejibu maombi yangu. Yule alikuwa mchonganishi wa familia. Alikuwa mchonganishi wa ndugu. Alikuwa mchonganishi wa baba na mtoto, mama na mtoto. Yaani linaenda pale linakwambia anayekuloga ni baba yako, ni mama yako, sijui kuna msukule, sijui nini. Huo si uganga wa kienyeji, uchonganishi mkubwa huo. Haleluya. Bwana asifiwe, tumsifu Yesu wetu anayetuongoza. Haleluya. Huo ni uchonganishi mkubwa. Hatutaki, hatupaswi kuwajua. Tuwaombee watesi, tumjue sana Mungu, na akitujulisha watesi tuwaombee, tusiwachukie. Utamchukia huyo unayemjua na usiyemjua je? Maana ni wengi, hawahesabiki kuliko hata nywele zako. Ni wengi watesi mwanangu. Huyo unayemjua umemjua kwa sehemu, awe ni shangazi, ni mjomba, ni nani, sijui ni baba, sijui ni nani, sijui ni mnani. Muombee, mwambie Mungu mrehemu, Mungu mrehemu. Si roho ile ni ya thamani. Awe ni mama yako, awe ni nani wako, awe ni yani, muombee, msamehe. Tena nenda kamwambie Yesu anakupenda. Muda umekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusiwachukie wanaotuuzi. Mimi na baba tunawaombea watesi wa huduma hii. Tunamwambia Mungu waokoe kama Sauli alivyowaombea wale waliompiga mawe. Alisema baba, miongoni mwa maombi ya Stefano, si ndio? Sauli akaitwa Mtume Paulo. Si ndio wasomaji wa Biblia? Miongoni mwa katika maombi yale ya Stefano, miongoni mwa wale watu, yule aliyekuwa analiuzi kanisa sana sana alikuwa anaitwa Sauli, si ndio? Sasa hivi anaitwa Mtume Paulo, aliyeifanya kazi kuliko mitume wote, aliyesema niko tayari hata kufa. Maombi ya Roho Mtakatifu. Stefano akiwa amejaa Roho akawaombea akasema, Baba usiwahesabie dhambi hii, uwasamehe. Yale maombi yakaenda kumwokoa nani? Yakaenda kumwokoa Sauli, akaitwa Mtume Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muombee huyo mchawi aitwe mtumishi wa Mungu. Muombee huyo jirani yako aitwe mtumishi wa Mungu. Utapata thawabu. Mimi naona pale Stefano CV yake ikaongezwa kwenye ufalme wa mbinguni. Naona pale yani tiki katika matendo mema, na hili tena likampandisha daraja ya pili. Sijui kule mbinguni yeye yuko kwenye cheo gani sasa kule. Naona yuko mahali pazuri zaidi. Maana ameishinda huo mtihani, interview hii ameishinda ya kumwombea watesi wanaompiga mawe. Haleluya. Kishinda hapo wewe umeokoka.
Ukishinda hapo, Roho Mtakatifu atatembea ndani yako na atakutumia kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. Waombee. Roho Mtakatifu anasema naye, japokuwa kibinadamu mwili una ubinafsi, mwili hautaki. Mwili unasema huyu afe lini? Usitake afe, ombea adui yako aishi maisha mengi ili unapofanikiwa ajionee kwa macho. Ajionee kwa macho. Mwimbaji unampenda sana. Usitake afe kabla hajaona baraka za Mungu kwako. Wewe ni mbeba maono hafi. Wakaimba mbeba maono hafi. Haleluya. Ni lazima kusudi la Mungu litimie. Yaani kama wewe ni kufa ungeshakufaga. Na hujajiokoa kwa akili zako mwenyewe, kwa ujuzi wako mwenyewe, kwa kujua. Wangapi wamekufa wewe upo. Ile ajali wengine walishakufaga wewe upo. Kwa nini? Wakati baba anapata ajali, amewekewa machuma, rafiki yake ni mwendesha bodaboda, alimletea chakula mchana, jioni anaambiwa rafiki yako aliyekuletea chakula kaingizwa mochari, kapata ajali kafa. Haleluya. Yule rafiki yako aliyekuletea mchana chakula, saizi saa 10 wamemuingiza mochwari, kapata ajali barabarani, ameshakufa, wamempeleka sijui kumchunguza, wameonekana ameshakufa, kwa hiyo yuko hapo mochwari. Baba ananing'inia na yale machuma yake, wakati baba huku kumevunjika vunjika. Nyie jifunzeni kwa baba amesema, analuka luka saa nyingine namhurumia huku ana machuma huku. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baba ameponywa na ile ajali kwa sababu yeye ni mbeba maono. Hafi. Walitaka afe lakini Mungu akasema huyu hafi. Walitaka wewe ufe lakini Mungu amesema huyu hafi. Bwana asifiwe. Jitafute nini kitu ameweka Mungu kuna kitu gani Mungu ameweka ndani yangu? Sijaachwa kwa hasara. Sijaachwa nijifaidishe, nijinufaishe. Nimeenjoy tu, uishishi kihasara, ufanye mambo yako. Mwanangu, ukifanya kwa Mungu hupotezi. Haleluya. Mungu naye anafurahia, anasema kumbe anajitambua. Kumbe anajua kwa nini nimemwacha. Korona ile iliua wengi, kwa nini yeye anapumua mpaka leo? Ajali zile ziliua wengi, kwa nini yeye? Mama akasema nilipigwa upofu. Sioni, bajaji zinakuja zinanigonga, zinafanya nini? Lakini cha ajabu sijaumia. Lakini cha ajabu sijafanya nini? Kwa nini? Haijarishi. Je, unaweza kusema mimi ni mzee sasa nitamtumikiaje Mungu? Hiyo miaka iliyobaki Mungu anataka umtumikie. Ni mingi sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Yesu alitumika miaka mitatu. Bwana Yesu alitumika miaka mitatu tu. Miaka mitatu. Mungu wetu hawai wala hachelewi. Alafu unaenda kuvikwa taji na yule aliyetumika kuanzia miaka 15 mpaka 50. Taji linakuwa sawa. Haleluya. Kwa hiyo usijidharau mtumishi wa Mungu. Haleluya. Acha tukamalizie kitabu kile cha tumesoma Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza tumesoma. Tukasome Mathayo sura ya 5 mstari wa 40 tumesoma. Tumeisoma Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Linasemaje?
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Sikiliza sasa hapo vizuri kwa makini. Anasema Yesu alipandishwa na Roho. Huyo Roho mnajua ni roho yupi? Jaribu tu. Asante mzee, wengine wanaogopa kusema.
ili ajaribiwe,
Yesu alipandishwa na nani? Wengine wanasema nikiwa na Roho Mtakatifu siwezi kujaribiwa. Yaani mimi nikijaa Roho nikijaribiwa, yaani majaribu hayawezi kuja. Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili afanye nini? Huyu Roho alikuwa anataka aonyeshe uwezo wake kwa shetani ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Roho anaweza kupandisha kwenye jaribu ili ajitukuze kwa shetani kupitia wewe. Huwezi kupandishwa kwenye jaribu mlokole kama huna Roho Mtakatifu. Endelea hapo mwanangu.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
mwisho akaona njaa.
Sasa usiende kufunga siku 40 mchana na usiku. Yule alikuwa ni Mungu. Utakufa. Mama mchungaji alituhubiria siku 40 Yesu alifunga usiku na mchana, na mimi naenda kufunga. We nakukataza. Hata kama umefunga labda siku 5 au siku 3 kavu, uwe unakunywa maji. Uwe unakunywa maji. Sasa yale maji unayokunywa utakuwa unatoa sumu, unasafisha sumu ukienda kujisaidia haja ndogo.
Ukifunga siku 3, siku 4, wewe unakunywa maji kwa wingi, maji kwa wingi. Huli kitu chochote lakini maji fanya nini? Kunywa. Hapo ndo unaweza ukaenda masafa ya siku 4 au siku 5. Unaenda ukiwa unakunywa maji. Umefunga huli chochote lakini unakunywa. Tena inakusaidia pia kiafya, kwa sababu ukinywa yale maji wewe unakojoa tu, unafanya nini? Unatoa sumu. Unatoa sumu kiafya pia unakaa vizuri, lakini hapo unamsaka nani? Mungu, na pia afya yako inaimarika. Haleluya. Vitambitambi vya ovyo ovyo vinaondoka. Unakuwa na kamwili kazuri kama mchungaji Paulo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Baba yenu anaendaga masafa. Huyu Mungu amemwamini. Haleluya. Anadili tu na maji, na maji tu. Anasafiri. Haleluya. Ya vuguvugu. Sinywe maji ya baridi utajiua. Sinywe, tunafundishana mbingu za Waebrania. Haleluya. Una kiu ya kufunga, wewe useme siku 40 sili sinywi. Sasa mjaribu ataona akinijia. Yesu alishinda na mimi nitashinda. Yule alikuwa ni Mungu, my friend. Alikuwa ni Mungu yule mwenyewe. Na kwa kazi maalum. Asante mchungaji. Mungu akubariki baba. Na kwa kazi maalum. Kwa hiyo sisi tunaweza kufanya hivyo kwa sehemu, tunamtafuta Mungu kwa sehemu. Nafunga hivyo, kunywa maji mengi, mfanya nini? Mnywe maji. Wanangu mnaenda masafa, mnywe maji. Maji. Unafunga afu unaomba sana, majasho yanatoka. Huu mwili bado Mungu anautaka autumii. Utakuwa dhaifu. Kunywa maji. Haleluya. Endelea sasa hapo tumalizie.
Nasema mjaribu akamjia
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate,
amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Kwani Yesu alishindwa kuamuru?
yawe mikate.
Hakushindwa kuamuru. Lakini pale Yesu akasemaje?
Naye akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate.
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate
Yaani mtu hataishi kwa ugali na maharage, pilau, wali, nyama tu, ila kwa kila neno ambalo litokalo katika kinywa cha Mungu.
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu,
Akiwa amejaa roho hivyo, Bwana asifiwe. Ibilisi akafanya nini? Akamchukua tena, akamweka tena juu ya kinara.
akamweka juu ya kinara,
Huyu mtu yuko juu ya kinara, akamweka.
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Akamwambiaje? Sikiliza nikwambie. Kisha Ibilisi akamchukua pale. Mimi jinsi ambavyo Roho wa Mungu aliniongoza kupitia lile jaribu la kuambiwa amuru jiwe liwe nini, Yesu akaendelea kuwa juu mlimani kwa sababu ya yule adui. Akajua hapa napambana na nani, akaendelea kuwa juu. Sasa ni kwamba pale, yani katika ulimwengu wa roho, yani kwamba mimi hapa nimevamiwa, acha niende mlimani. Hapa adui anapambana na mimi, acha niende mlima. Kwa hiyo kwa sababu ya yule adui, kwa yale majaribu, acha niendelee kuwa juu. Kisha adui akamchukua akamweka juu ya kinini? Ya kinara. Endelea.
Akamwambia, ukiwa ni mwana wa
Akamwambia, ukiwa ndiwe, bado anamfuatilia, jitupe chini.
jitupe, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake mikononi mwao
Ndiyo, ndiyo.
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu.
Tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hapo ndio nasema yule alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo ni shetani lipuuzi. Wewe usifanye mchezo na shetani. Amemaanisha kwako. Kiboko ya shetani ni Mungu, ni Yesu Roho Mtakatifu. Ni Mungu Roho Mtakatifu.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote
Zote akamwonyesha miliki zote na fahari.
na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako
Yesu akamwambiaje Ibilisi? Nenda zako shetani. Akamkemea hapo.
kwa maana
Nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa. Hapo amemchokoza, akamwambia wai, nenda zako shetani, akamfukuza kabisa. Sipati picha alivyomkemea, nikusujudie wewe nani wewe? Akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, kumwabudu yeye peke yake.
Bwana kumwabudu yeye yake. Kisha Ibilisi
Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika.
na tazama, malaika pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu mwenyewe alijaribiwa. Majaribu ni sehemu ya maisha ya mteule, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu wewe ni mshindi. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba Yesu alipojaribiwa akiwa amejaa Roho, ndani yake Roho akampa kushinda. Bwana Yesu, tunapewa kushinda na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo hata ukiwa mlimani, ukiona jaribu limekuja, usilielie ukasema jamani, hivi Mungu yupo kweli? Mbona niko mlimani alafu jaribu kama hili linakuja? Mbona mimi namtumikia Mungu alafu jaribu kama hili linakuja? Yesu mwenyewe akiwa mlimani, akiwa amemlingana. Haleluya. Jaribu likafanya nini? Likaja. Likija kwako usilishangae. Bwana asifiwe sana. Limekuja na maneno, lipe neno la Mungu aliye hai. Yeye shetani alikuja na maandiko, Yesu alikuwa na neno. Haleluya. Andiko halina kazi, neno lina kazi. Andiko haliumbi, neno linaumba. Haleluya. Andiko haliko hai, neno lina uhai. Bwana asifiwe. Hili neno la Mungu hili kwako linaweza likawa andiko. Halo. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Hili neno kwako linaweza likawa andiko, lakini ukalifanya likawa neno, litakuzalia matunda. Neno la Mungu. Kuna neno na maandiko. Mtu akikuuliza unasoma nini, mwambie nasoma neno la Mungu aliye hai. Andiko ni kuukuu. Neno liko hai. Neno ni msalaba. Neno ni asili ya mema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Neno linasikia. Neno linaumba. Neno linaongea. Neno linafinyanga. Haleluya. Bwana asifiwe. Andiko huua. Hiyo ni elimu nyingine. Roho Mtakatifu nisaidie nikipata neema. Hilo ni somo lingine, ni somo lingine kabisa. Tunaona kwamba Yesu ni neno. Baada ya kuja Yesu ni neno. Huku nyuma huku kuna maandiko, lakini sasa tunasoma neno la Mungu. Ndani yetu yupo neno. Haleluya. Neno linaishi ndani yetu. Ukiwa na Roho Mtakatifu utaweza kuingia mlango mwembamba. Haleluya. Ukiwa na Roho Mtakatifu, basi hili ni mwisho. Hebu tusome hapo, tuishie hapo. Ukiwa na Roho Mtakatifu utaweza kuingia mlango ule mwembamba. Soma kitabu kile cha Mathayo, kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
maana mlango ni mpana,
maana mlango ule ni mpana na njia ile ni pana inayoenda kupoteza watu, na ni wengi sana wanaokwenda huko,
iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao, bali mlango ni
bali mlango ule ni mwembamba na njia ile imesonga na ya kwenda wapi?
na njia imesonga iendayo uzimani,
Uzimani.
nao waiona
Nao wanaoiona hiyo njia ni wachache. Wale wanaoambiwa acha uzinzi, yuko kwenye mlango mwembamba. Acha kusengenya, anaacha, yuko kwenye mlango mwembamba. Acha wizi, acha wivu, acha uchawi, acha kuloga, yuko kwenye mlango mwembamba. Haleluya. Acha hiki, acha kile ambacho Mungu hapendi, lakini ule mlango ni mpana ambako hakuna kukemea dhambi. Watu wanapenda wahubiriwe injili ambazo wanazifurahia. Haleluya. Injili ya machozi sasa hivi hakuna. Haleluya. Injili ya kutubu sasa hivi hakuna. Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Hakuna sasa hivi huko kwenye mlango mpana huko injili ya kutubu kwa kumaanisha tubuni, maana ufalme wa Mungu unafanya nini? Tunataka magari tukiwe ndani ya Yesu Mungu Roho Mtakatifu. Tunataka majumba tuwe ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tukipata hivyo vyote ndani ya Mungu Roho Mtakatifu, tutakuwa na nidhamu navyo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutasimanga wengine, hatutadharau wengine. Haleluya. Pia tukivipata hivyo vitamtumikia Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Havitakuwa na umimi, kwa sababu wewe hauongozwi na mwili tena, unaongozwa na Mungu Roho. Haleluya. Ukiwa navyo hivyo vyote, ukiwa uko mwilini utakuwa mbinafsi.
Haleluya. Utakuwa hutamtumikia Mungu, hutatoa sadaka, hutamwona ndugu yako ana njaa unampa, maana huna Roho Mtakatifu. Tunaona kuna watu wako hapa Dar es Salaam ni matajiri, wana majumba, lakini ndugu yake anatoka kijijini, akija anamwambia ndugu, ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana mwanangu, Mungu akutendee mema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtu huyo ni tajiri. Haya, tunamweka Baba Shedi ni mgeni sasa, amekuja kwangu. Umekuja kwangu, umetoka kijijini. Nakuuliza, umekuja, unaondoka lini? Ni tajiri huyo mtu. Yamkini kwa mwezi anapokea milioni ngapi sijui. Ana majumba, yani hana shida. Lakini amekuja pale anamuuliza unaondoka lini? Unaondoka lini? Chakula yani kinapikwa, sijui kinapikwa, yani mtu anapewa katonge na vimboga sijui. Yani hiyo ni yuko kimwili hapo. Pesa hazijawahi kujaaga. Balesa mpaka leo anapika vitu mpaka vya 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Anataka kujilimbikizia. Yule tajiri aliambiwa mpumbavu wewe. Hivi vyote umeviweka, nani avitumie? Maana leo hii wanaitaka umejilimbikizia. Alafu likasema ninakaa nafsi yangu, kula unywe ufanye nini? Ufurahi. Limejilimbikizia, limejilimbikizia, limejilimbikizia. Ni binafsi, halisaidii ndugu zake, halisaidii watu. Limekaa sasa, limekaa pale, linaangalia zile mali sasa, linasema hey, nafsi yangu na likitambi. Hivi vyote ni vyako. Kula unywe, ufurahi. Mara malaika wa Bwana akamtokea, akamwambia we lipumbavu wewe. Lipumbavu wewe. Leo hii usiku wa leo wanaitaka roho yako. Hivi vyote hivi umemwekea nani? Haleluya. Ni kweli tunatakiwa kuweka akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa useme hivyo mama akasema yani nitatoa vyote. We usiende kuuza ile nyumba. Haleluya. Unakuwa na mipaka. Nimesema kwamba umepewa gari kwa manufaa yako na manufaa ya Mungu. Siwaone wapendwa ukashindwa kuwapa lifti. Bwana asifiwe sana. Haya, umepewa vyakula kwa manufaa yako, toa wape wapendwa. Usijilimbikizie. Mtu mmoja akasema nimebarikiwa sana, nina ng'ombe, nina maziwa, lakini mimi naishia kunywa kanusu glasi tu. Alafu mtu ukiwa na pesa huli sana. Huli sana. Toa watu wale, unajiwekea kwenye hazina yako kule mbinguni. Weka, ambia kuleni. Mimi naishi kama kijijini pale kwangu. Wanangu wanajua, wakina Lazaro wote hao wanajua. Mimi nikimwekea mtu chakula nitapani ale mpaka aache. Mimi ndivyo nilivyo baba. Yaani mimi siweki sijui ninaambia nyie pikeni ugali, nataka watoto wangu wale mpaka akimaliza nahisi kama vile hajashiba. Mwanangu umeshiba kweli mama? Yaani nimeshiba. Yaani nimeona tu siache chakula mamangu nimeshiba. Akamwambia kuwa huru, hapa ni kwenu. Mungu ametupa tule tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tule tu wakati tumefunga ijulikane tumefunga. Kwenye kula tufanye nini? Tule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanangu huyu Mungu kamtumia, kaja na ligunia la mahindi pale pwa. Kalileta pale. Haya huko na wenyewe wanahangaika watume magunia mahindi pa. Kwa nini? Sio vyangu peke yangu na familia yangu, vyangu na wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni daraja. Ukitoa Mungu analeta uendelee kufanya nini? Kutoa. Sasa sema yeye nafsi yangu kaa ule ufurahi. Mimi hata robo sasa hivi simalizi. Ni lile lilo la bangi lilikuwa linanifanya ninakula kilo moja wapendwa. Mimi sioni mwingine ananipa kama hivi. Huyu ulikuwa ni pepo lile. Haleluya. Lakini sasa hivi yani hata nisipokula. Watoto wanauliza umekula? Ambia mimi nimekula. Yaani wanangu wakila mimi nafurahi na nenepa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni mzuri. Kanisa tuwe na Roho Mtakatifu. Ukitembea katika Roho ukipata sio vyako, ni vyetu. Ni vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka analia, mama, mimi natamani nikae tu hapa mama. Mimi nikikaa hapa nina amani. Nikamwambia we, safari ile ndugu zako walinisema mimi. Waliniambia ninakaa na wewe na kupeleka hospitali, mimi ndugu yako, ni ndugu yako huyo, dadake alinisema kweli. Unakaa naye huyo, unampeleka hospitali ndugu yako huyo, sijui nini. Nikamwambia mwanangu, shika nauli hii hapa. Tutawasiliana, we bado ni mwanangu. Kwa nini? Ana amani kukaa pale, yuko huru. Ana yani ninawajali watoto wangu kama watoto wa kiroho zaidi ya Janet na Michael na Cosmas na Emmanuel. Kwa sababu ninakwenda nao mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakatifu, tunamwomba Mungu atubariki ili vitu vyetu vimtumikie Mungu. Sisi ni wa Mungu, vitu vyetu ni vya Mungu, kila kitu cha Mungu, nyumba ni ya Mungu, kila kitu ni cha Mungu. Sitakufa nizikwe na gauni zuri kama hili. Halinipendezi. Akaniambia, mama, sasa wewe unataka kisichokupendeza ndio ugawe. Linakupendeza jiangalie mke wangu, lakini gawa ili Mungu alete vingine. Kaambia asante, nimekuelewa hapo. Nikamwambia hapo nimekuelewa. Kaniambia wewe unapendeza tu mke wangu. Usiangalie kile kisichokupendeza ndio ugawe. Kile kinachokupendeza ndio kigawe ili Mungu alete vingine zaidi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa hiyo tuwe na roho. Soma kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 mpaka wa 25. Au nimeshaisoma hii? Mpaka 25. Ah, soma, soma, soma.
Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa.
Mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakafanya nini? Wakaugua kwa sababu ya ule uchungu. Wakalia, kilio chao kikafika mbinguni. Kilio chako kimefika kwa Mungu mwanangu. Sijajua unalia nini hapo ulipo, lakini hicho kilio unacholia kimefika juu wapi? Mbinguni. Maana unalia kwa uchungu, msiba huu utaondoka lini? Msiba huu utaisha lini? Haleluya. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka nini? Agano lake kwako. Mungu amelikumbuka. Wewe una agano na Mungu, ndio maana hujafa. Unalia kwa uchungu lakini hufi. Horoboshaka. Alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu akawaona wana wa Israeli, na Mungu akafanya nini? Kasome kitabu cha Kutoka sura 3 mstari wa 2 14. Anasema hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao. Bwana amesikia kilio chako. Mungu ameona mateso yako, ametuma nikwambie, amenituma nikwambie, amesikia kilio chako, ameyaona hayo mateso yako. Bwana asifiwe sana. Chako anasema usilie tena, yupo kazini, anashughulikia jambo lako, ombi lako linashughulikiwa. Hutakufa bali utaishi, utapita katikati yao, utapita katikati yao. Walioandaa msiba kwako, misiba itawarudia wenyewe. Watasema nani kamtetea? Watasema ameenda kwa mganga yupi? Yupo zaidi ya waganga, yupo mtetezi wa wanyonge, yupo mtetezi wa walioonewa, yupo karibu na wewe kuliko hata nguo ulioivaa, yuko karibu na wewe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yuko wa kukuambia toka huko, wa kukuambia rudi huko. Ni kazi ya msalaba, ya kazi ya msalaba inarejesha walioonewa, waliofungwa na mizimu na miungu, waliotekwa nyara. Kazi ya msalaba inawarejesha, kazi ya msalaba inawakwamua. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya. Usiogope, mtetezi wako yu hai. Usiogope, mtetezi wako yu hai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Simama pale ulipo.
Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Tulia. Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Kama kuna maroho ya kuzimu hayatavumilia jina la Yesu. Kama kuna roho zimestirika sana, zimejificha, hayatavumilia jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achilia moto. Moto! Moto! Moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Moto, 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 moto. Endelea kuwepo kwenye uwepo. Moto! Karabashakarikabazai. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wao, moto wao. Kwa jina la Yesu. Karabasaka. Ninapokuombea unarudi kuketi au unaendelea kuomba. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Huyu ni mtumishi wako. Ninamleta mbele zako. Unamjua. Unamjua, ulimjua kabla haujamuumba. Hajakuwepo tumboni kwa mama yake. Roho Mtakatifu ukaonekane. Roho za miungu zimtapike, mizimu imtapike, wachawi wamtapike. Maneno aliyotamka anayafuta kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu na damu ya Yesu, kampe haja ya moyo wake. Kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya Zakaria. Karabo shaka ni mtumishi wako Bwana. Katika jina la Yesu. Amina. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili ya mtumishi wako Nestori. Kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Mungu, hiki ni chombo umekichagua kikutumikie wewe. Kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Kila pando asilopanda Baba kwa Nestori, ninaling'oa kwa radi ya moto wa Roho Mtakatifu. Toka ndani yake. Pake ya moto kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Pake ya moto maroho ya usingizi. Pake ya moto roho za uchovu. Pake ya moto roho ya kuua hatima yake. Pake ya moto kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, huyu ni mbarikiwa. Hatabaki kama alivyo. Mpango wa Mungu lazima utimie. Karabo saika. Amina. Sante kwa ajili ya binti huyu. Sante Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya Janet. Katika jina la Yesu.